Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ambayo ni siku ambayo anakutanisha ndugu jamaa na marafiki.
Sasa tunajisikia vizuri sana hasa unajua kwenye mimba, kwenye mtoto, mpaka mtoto anatoka, mpaka anafika kipindi cha 40, mpaka mtoto anatoka, anafanyiwa dua. Yaani ni baraka sana. Watu unakuwa unajisikia furaha iliyoje. Yeah.
Maisha ni ngazi kwa ngazi, au sio?
Yeah.
Uswahilini wanakuwa na the way na staili zao ambazo wanazifanya kule, vikoba nini, makabati nini, vigodoro kama hivyo. Na watu ambao mpo kwenye klasi kama nyinyi kina Esma ni watu ambao mnakuja kukutana shughuli kama hivi. Sasa nyinyi the way ambavyo mkikutana na yale masuala ya kutunzana na kila kitu, kwenu inakuwaje? Mtu akiwa labda akatoa kidogo, hakunaga michambo ya chini chini?
Amnaga. Amnaga vitu kama hivyo. Amnaga mambo ya kuchambana. Kila mtu anatoa anavyojisikia, uwezo wake. Kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo kila mtu anatoa uwezo wake ambao yeye anaona kwamba hiki nikikitoa kwangu kinamtosha huyu mtu, yeah.
Sawa sawa. Kitu gani huwa mnaomba kama wazazi ambao tayari mpo katika icon za watu wengi kuwaangalia, huwa mnaomba watoto wetu au watoto wenu wakikua pengine wasipitie katika maumivu ambayo ninyi mliweza kuyapitia?
Hayo mambo ya kumuomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana kila unapokuwa, mimi kwa mfano mimi, yani kila kabla sijalala lazima kama nina watoto wangu, sababu mtoto wangu mmoja yuko boarding. Kwa hiyo huwaga na mtoto wangu yule mdogo. Kwa hiyo kila tukilala lazima namwambia nenda kachukue maji, kwa sababu unajua maji usiku yanakuwa yana vitu vingi, unavyoyaombea kunakuwa na malaika wa heri wanapita. Kwa hiyo kila tukilala, na hata nikiwa nimesahau labda, lazima niambie mama, naomba tukachukue maji tuyaombee. Saa ingine naweza nikawa nimechoka labda na stress zangu, mama hatujaomba. Kwa hiyo huwaga tunaamka usiku labda kama saa saba, saa saba, kwa sababu ndio mida ambayo yani dua zinakubalika, saa 8 hivi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa, mimi mtoto kwa labda amechelewa au anaweza kawa labda ameamka ameenda chooni, namwambia yeye, hebu tuombee maji. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushie vitu vibaya, atupe heri, malaika wa heri waingie katika nyumba yetu, watoto waondolewe na husda. Kama unavyojua watoto wanaojulikana husda nyingi, kila mtu anamsema vitu vingi. Kwa hiyo waga tunaomba sana. Kwa hiyo tunaomba vitu vizuri kwa watoto wetu. Hiyo ni kawaida.
Sawa. Vile ambavyo tunamwona sasa hivi dada yetu Esma alivyopendeza na watu ambao wanakuona sasa hivi, kuna watu bado hawaamini wakati unasema dada Esma wewe upo single.
Kweli niko single. Yeah.
Wewe ni mpambanaji na unapambana kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, watoto wanasoma vizuri. Leo tumemwona mwanao akiwa na baba yake. Unaweza ukasema chochote kuhusiana na hilo, manake ndo trending story huko mjini.
Sina yameisha, Yameisha ya amani kabisa.
Yameisha kwa amani kabisa.
Hata sasa hivi ninavyotoka hapa, babake alikuwa nyumbani. Alikuwa na mtoto wake kabla hajaja hapa alikopo naye. Kwa hiyo ameisha. Ya tuko.
Sasa hiyo haitokuwa inaziba kwa watu ambao sasa hivi pengine wanatamani kupata nafasi kwa dada yetu Esma, wakati wana baba mtoto anakuja kuja bwana.
Hamna, yani mimi na yeye hatuna tatizo, hatuna tatizo kabisa. Yameisha, sio kwamba yameisha ndio kwamba eti hamna. Yani yupo tu kwa ajili ya mtoto wake. Yeah.
Na majukumu mengine ameanza kutimiza kama kawaida. Maana unakuwa unalalamika bwana.
Yameisha.
Okay, Esma hajawahi kutamani kuwa na mtoto wa kiume labda?
Natamani sana hata kesho. Natamani. Ila bado sijampata mtu ambaye nahisi naweza, mtu sahihi.
Tunasubiri. Okay.
Yeah.
Ukifiki huyo mtu sahihi ambaye unamzungumzia ni mtu ambaye unahisi ana vigezo gani kwako?
Ni mtu ambaye tutakaelewana mimi na yeye. Ni mtu ambaye mimi nikimwona, yani mtu sahihi utamuona tu. Utavyoanza naye utamuona, unajua kabisa huyu mwanaume sahihi kwangu. Mwanaume sahihi utamuona utavokuwa naye ndio utajua kwamba huyu ni mwanaume sahihi. Na akiwa sio sahihi utavokuwa naye, the way anavyo react utajua kabisa kwamba huyu mwanaume sio sahihi kwangu. Yeah.
Okay, sawa. Mimi kuna story bwana niliziona kwenye mitandao ya kijamii na nikaona si vibaya niifikishe kwako. Baada ya Esma Platnum kurekodi video mpya, nyimbo mpya.
No comment.
Sijamaliza dada.
No, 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 no. Singependa kuzungumzia hilo swala. Kwa Irene.